Ni tukio la binti mwenye miaka 17 ambaye amefanya maamuzi mabaya ya kusikitisha na kufedhehesha ya kujinyonga na kujiondolea uhai. Binti huyu nakumbuka katika semina niliyokuwa nikiendesha ndani ya wiki moja, alikuwepo katika hiyo semina, na Mungu alinipa ujumbe wa kusema ya kwamba tukemee roho ya mauti, kuna mtu anataka kujinyonga. Na kati ya watu waliopita wa kwanza alikuwa ni huyu binti, tukaikemea hiyo roho na mapepo yale niliona kabisa yalipiga kelele na yalimtoka. Lakini baada ya muda kupita, baada ya ile semina, huyu binti alisafiri kuja nyumbani kwao ambapo ni hapa Matabe.